Kitu nakiona.
Amen.
Hebu simama, simama hapa tuendelee. Watumishi muongezeke hapo kwanza. My Jesus. Wangapi wako tayari kwa ajili ya unabii? Wangapi wanasema dakika 20 ya unabii itanipata mimi? Dakika 20 ya unabii itanigusa mimi. Hallelujah. My Jesus. Wait. Una mtoto wa kike?
Ndio, na watoto wawili.
Naongea kuhusu mmoja ambaye anateseka.
Ndio.
Kwa sababu watu wanasema amebeba tatizo lako. Yaani kama mnyime bebana wote kwa matatizo.
Amen. Amen.
Lakini nataka nikuambie leo ni mwisho.
Amina. Amina.
Leo ni mwisho juu ya mtoto wako.
Amina baba.
Ni mwisho. It's over.
Shukuru Mungu. Namshukuru Mungu.
Ile tatizo limeisha.
Amina.
Ndani ya miezi sasa inaingia mwezi wa 3.
Amina.
Umekuwa na changamoto.
Amina.
Umekuwa na changamoto kwa sababu imefikia hatua mpaka unaona kama sasa nitafanya nini, mbona sioni hata lango la kazi.
Amina.
Lakini nakupa habari njema. Nimeona nafasi ikiachiliwa mbele yako.
Amina. Amina.
Kuanzia sasa imeachiliwa mbele yako.
Amina.
Na haya mapito yaliyotumwa na huyu aliyeyatuma na akanenea ardhi juu yako wewe na huyu binti yako kwamba uteseke, hayo mateso yamerudi kwake.
Amina. Amina. Amina.
Na wewe uko huru.
Amen.
Na wewe uko huru.
Amina.
Hayo mateso yamerudi kwake kuanzia sasa.
Amina.
Weka mikono yako hivi. Kila kilichowekwa kimefutwa.
Amina.
Mabaya yote uliowekewa yamefutwa.
Amina.
Na mazuri yamefunguliwa leo.
Amina.
Ukurasa uzuri umefunguliwa leo.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amina.
Pokea.
Amen.
Na wewe natoa unabii unapiga kelele. Sasa unaenda chini na utanyanyuka tena we pepo, bali binti atanyanyuka. Haya, na hesabu mpaka 3. Msianguke kwanza mpaka nimalize mahesabu. Na haya mahesabu ni kipigo. Hey, tulia. Haya mahesabu ni kipigo kwenu. Haya, naanza 1 2 3 chini. Sasa sikia.
Amen.
Kuanzia sasa hesabu haya maneno niliyokuambia kwa yametimia kwa ajili yako.
Amen. Ndio. Amen.
Stand.
Amen.
Stand. Sema nafasi yangu ni hiyo. Ninahesabu kuanzia sasa mafanikio yangu. Mafanikio yangu yameletwa kwangu na nimehesabu kuanzia sasa. Naona ukihesabu mafanikio yako. Naona ukihesabu baraka yako. Naona ukihesabu, wewe ukiamka unahesabu tu. Ni kazi mpya, ni biashara mpya, ni faida imeongezeka, kiasi kimeongezeka, nimebarikiwa, nimefanikiwa. Naona ukihesabu kwa jina la Yesu. Sema amina. Mpe kiti akae, yuko huru. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Binti, tumboni kuna nini mamao? Tumboni kuna nini? Unasikiaje?
Ndio.
Unajisikiaje?
Ndio najisikia.
Nasikia nini? Mbona unaenda mbio?
Nasikia kitu kinarukaga tumboni.
Ongea usiogope. Au hutaki kile ambacho Mungu anasema juu yangu nilete kwako?
Nataka dada. Natamani.
Na dakika chache sana. Itakuwa saa 8:30 watu wametoka hapa wanaenda kuanza kufaidi mibaraka yao.
Ni kitu kinazunguka tumboni.
Unaweza kuongea kwa sauti au sauti yake imechukuliwa na mtu. Hebu muongezee kidogo. Niambie, kwa sababu wakati niko hapa naona kitu tumboni mwako.
Ni kitu kinazunguka tumboni, mara upande wa kulia au wa kushoto, huwa kinacheza cheza tumboni.
Sasa ulikuwa unaogopa nini kusema? Wewe ni mgeni.
Hapana, hapana. Ni mgeni mara ya pili.
Ni mgeni ndio mkuja mara pili.
Ndio.
Nakupenda.
Amina dada.
Na wewe sio mgeni kwa Mungu wangu.
Amen.
Kwa Mungu wangu wewe ni mwenyeji.
Amina.
Kwa sababu Mungu wangu alikujua kabla wewe hata hujazaliwa.
Amina.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, sawa?
Amen.
Hii Hali ya tumboni kitu kucheza haijaanza leo wala jana.
Ndio.
Ina muda.
Ndio.
Ina muda na imezuia mambo mengi sana. Ngoja nikwambie, saizi hata kwenye mzunguko wako unavurukiwa mahesabu hata hujui kinachoendelea.
Ndio. Ni kweli.
Ni kweli uongo?
Ni kweli.
Usione aibu.
Mimi niliambiwa kwamba sitakaa nipate mtoto wa kike.
Subiri kwanza. Usione aibu unapoongea kuhusu mzunguko wako, ni sifa kwako kwa sababu wewe unatakiwa uwe na mzunguko ili upate watoto.
Amina.
Hiyo sio jambo la kuona aibu. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, imesababisha hiyo hali inakuchanganya ujielewi.
Ni kweli.
Na ukichukua na maneno aliyoongea juu yako kwamba utakao upate mtoto, unazidi kuvurukiwa. Sikia. Kwani mimi na ushirika gani na tumbo lako?
Hamna.
Na mpaka nijue, unajua nimeyajuaje? Imana yupo anaye,
Mimi mtumishi niliambiwa sitakaa nipate mtoto wa kike, ndo baadaye ikaanza kutokea mimi na watoto wa kiume wawili tu. Kwa hiyo nikaambiwa nitazaa wa kiume tu, lakini wa kike sitakaa nipate.
Hao walikwambia, si ndio?
Ndio.
Wakakokea kitu tumboni, si ndio? Lakini Nabii Baraka Ogillo akagundua.
Amina.
Kwa hiyo kama Nabii Baraka Ogillo amegundua, ina maana tatizo lako limegundulika.
Amina baba. Amen.
Kifungo chako kimegundulika.
Amina.
Na leo unatoka kwa jina la Yesu.
Amina.
Sijui kuna mtu mmoja anagundua hilo. Kuna mtu mmoja anaelewa hilo. Sema leo nachomoka kwa jina la Yesu.
Leo nachomoka kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen. Yes.
Sikia. Tena maneno yao tunabadilisha.
Yes.
Unapata mtoto wa kike anayefanana na wewe kabisa.
Oh yes.
Amina. Yesu.
Copyright.
Amina.
Hey!
Amina.
Sema napokea.
Napokea.
Sema napokea.
Napokea
Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Unasikia? Unapata mtoto wa kike anayefanana na wewe kabisa.
Amina.
Na kilichokaa tumboni hicho kinaondoka sasa hivi.
Amina.
Kitaongea kila neno na kitaondoka tu.
Amina.
Njoo hapa mbele ufunguliwe. Njoo hapa mbele ufunguliwe.
Amen. Woo.
Najua Baba, oh, unatengeneza njia.
Anatengeneza njia.
Unatengeneza njia kwa ajili.
Njia kwa ajili yangu.
Piga Yesu makofi.
Amen.
Wangapi wanaamini wanatengenezewa njia leo?
Amina.
Wangapi wanaamini wanatengenezewa njia leo?
Amen.
Walikufungia tumbo na mpaka leo wana furaha na wamekukosesha amani hata kwenye maisha yako.
Ni kweli.
Huna amani, kila sehemu unapokanyaga panatokea na mafarakano.
Ni kweli. Ni kweli.
Umetupiwa roho ya mafarakano, naiona mpaka kwenye sura yako. Listen. Wanaposema una kiburi, huna kiburi, ni mafarakano. Umetupiwa. Umetupiwa. Na leo nawarudishia hawa waliokutupia. Ondokeni, achia tumbo lake.
Wafungua ni nani?
Ehe.
Mimi ni mama mkwe, nimemfunga, sitaki azae wa kike, hajanunua kitenge, hajaninunulia kitenge.
Leta maneno. Hey.
Kitenge ameninunulia moja, moja tu.
Hey.
Nasema azai wa kike.
Ulimpa pesa
Kuja mwanangu kwanza huyu mwanangu anampendea nini? Huyu mwanangu hasikia haoni kwa ajili ya huyu mwanamke. Alafu leo niliwafunga wasije kanisani, wamepata nini hapa?
makubwa.
Amekuja kuchukua nini? Alafu sitaki aombe ombe, sitaki aombe. Alafu anaomba omba nini?
Listen. Kila mtu anayefungiwa afunguliwe. Kila mtu anayefungiwa afunguliwe. Kila mtu anayeteswa afunguliwe.
Oh! Hey!
Sema ni zamu yangu kufunguliwa.
Zamu yangu funguliwa.
Haya, we sikia. We mama mkwe pepo.
Mimi ni mama Gilo, unajua mama Gilo doi wewe? Ho, mimi ni mama mkwe. Nasema hazai wa kike.
Sasa sikia, bomu hili.
Nakwambia hazai.
Bomu hili.
Hazai.
1, 2, 3.
Hazai.
Chini. Chini. Yeah.
Amina.
Sema popote waliponifungia
Popote aliponifungia
nafunguliwa kwa jina la Yesu.
nafunguliwa kwa jina la Yesu.
Chochote walichoshikilia ambacho ni cha kwangu wananikabidhi leo katika jina la Yesu.
Chochote walichoshikilia ambacho ni cha kwangu leo kwa jina la Yesu.
Nakabidhiwa katika jina la Yesu.
Kabidhiwa kwa jina la Yesu.
Nakabidhiwa mme wangu.
Kabidhiwa mume wangu.
Binti wangu, hebu niangalie. Yes, sasa hii ndio sura ya mtu. Ona. Ona uso wake. Nenda, Mungu amekuweka huru. Usimwache Mungu wa Nabii Baraka, mpende. Haleluya. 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 Sema nakabidhiwa.
Nakabidhiwa.
Yaliyochukuliwa yote yanarejeshwa.
Yaliyochukuliwa yote yanarejeshwa.
Sema yanarejeshwa kwa jina la Yesu Kristo.
Yanarejeshwa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Sema yanarejeshwa.
Yanarejeshwa.
Sema amina.
Amen.
Mafanikio yangu, sema mafanikio yangu ni ya kwangu, yatabaki ya kwangu, kamwe hasitanyang'anywa tena. Ongea. Ongea ulichomfanyia.